Mumeona jamaa wamesafiri, wameenda Amerika, wameenda na kila mtu, wameenda wamebebana, wakaenda Amerika, na ile kazi wameenda kufanya pale ni kwenda kulalamika na kulia kwa wazungu juu ya Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Wewe unaweza funga safari uende ulie juu ya bosi yako? Unaweza funga safari uende mpaka Amerika kulia juu ya bosi yako? Hiyo ni usaliti ama sio usaliti? Hiyo ni usaliti ama sio usaliti? Anasema ya kwamba hapa Kenya kuna corruption, ati hapa Kenya kuna ufisadi, ati hapa Kenya kuna wizi ya kura, na bingwa ya kufanya hiyo yote ni William Samoei. Mimi nataka niongee na watu wa Amerika nikiwa Bungoma ya kwamba ile mambo ambayo Ruto amewaambia, yeye ndio kiongozi ya hiyo mambo yote. Yeye ndio mtu ambaye anaiba kura, yeye ndio mkubwa ya corruption hapa Kenya, lakini uzuri wanamjua. Jambo la mwisho, juzi Sabina Chege aliongea akasema ya kwamba kulikuwa na utata kwa kura ya 2013 na 2017. Dakika hiyo moja IEBC wakaita yeye, wakapiga summon mpaka kwa ofisi yao. Sasa huyu William Ruto anasema ya kwamba kuna wizi ambaye inafanyika ya kura, na yeye ndio ako kwa serikali na yeye ndio deputy president. Sasa mimi nataka kuambia Chebukati, usiogope Ruto, ita yeye mara moja vile umeita Sabina Chege, kwa sababu huyu jamaa amejua ameshindwa na anataka kukataa matokeo, anataka kukataa matokeo. Lakini mimi napatia yeye warning. Mimi nataka kupatia warning William Ruto nikiwa hapa Bungoma. Tarehe 9 mwezi wa 8, Chebukati na watu yake wakitangaza mshindi na baba Raila Amolo Odinga, na William Ruto akataa hiyo matokeo, atakuja kujua yeye ako na makende moja na sisi tuko na mbili. Asanteni sana, Mungu awabariki.